Yes, karibu sana kwenye mastori ya BinaTv. Najua unaenjoy sana kupata habari zetu zote ambazo tunafanya vizuri sana kwa social media, mitandao yote ya kijamii. Leo kama kudondosha hii hapa ambayo inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii inamuhusu Nandy na Billnass, moja kati ya penzi ambalo au moja kati ya ndoa ambayo zinadumu sana sasa hivi na zinafanya vizuri sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa bwana, kama unavyojua leo ni happy birthday ya mume wake ambaye anaenda kwa jina la Billnass, moja kati ya wasanii ambao wanatoa hiti sana ambazo zinafanya vizuri sana kwenye social media, mitandao yote ya kijamii, lakini pia ni moja kati ya wasanii upendwa sana na mashabiki zake. Lakini pia leo ni happy birthday, unaweza kuwa na wish yote ambayo unatamani kumuishi Billnass, unaweza kucomment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Lakini pia bwana, ukiachana hivyo, kubwa zaidi ambayo imesababisha kusogezea hii habari ni kuhusiana na Billnass kupostiwa na Nandy. Baada ya kupostiwa na Nandy, yani kupostiwa na mke wake au mzazi mwenzake, baada ya kuwa amepostiwa, Nandy amekuja kushuka ujumbe mkubwa sana kwenye peji yake ya Instagram baada ya kuwa amepost clip moja hivi inaonyesha Billnass anaingia ndani, wanafika pale, wanakata keki, wanafungua champagne, wanakula bata romantic nyingi sana kwenye hicho chumba wakiwa watu watatu, yeye, mtoto na Billnass mwenyewe. Lakini pia amekuja kushuka ujumbe mkubwa sana ambao nikusomee jinsi alivyoandika mwanzo mwisho uweze kupata nini ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye mahusiano yao mpaka sasa hivi kwa Billnass kufikisha miaka 30 kwenye ndoa yao. Lakini pia mahusiano yao yameanza kitambo sana. Lakini pia Nandy amekuja kuandika hichi hapa kwenye peji yake ambayo amefunguka vitu vingi sana, nikaona sio mbaya sana bwana Bina Update tuweze kufahamu nini ambacho kinaendelea kati ya mahusiano ya au ndoa ya Billnass na Nandy mpaka sasa hivi. Ameandika hivi: mume wangu, happy 30 years old, sijui nikuelezeje but umebeba maana halisi ya upendo wangu. Licha ya kuwa mume wangu mmebola, wewe ni mwanangu sana, my G for life. Asante kwa kuwa tabasamu langu la kila siku, asante kwa kunifundisha upendo wa dhati, maana halisi ya upenzi. Hii siku ni ya kipekee, sio sababu umezaliwa, hapana, ni sababu siku yako ya kuzaliwa ya kwanza kwenye maisha yetu, ukiwa kwenye ndoa, ukiwa mume wangu. Wow, akaka pale emoji kama anacheka, na ukiwa na baraka ya mtoto wako wa kipekee. Hii kwetu ni baraka kubwa, najiona nimekamilika na sio mwenye changamoto yoyote. Nikiwaona machoni mwangu, Mungu atulinde kama leo tulivyofungua siku ya leo tukiwa watatu tu, basi mwakani tuwe kama tulivyo au zaidi, kwa uwezo wa Mungu na kwa mapenzi ya dhati hivi hivi. Bwana nakupenda sana, sina haja kujieleza sana, unajua navyokuzimikia mshikaji wangu. Akaka pale emoji ya kopa akaandika enjoy your day, akamtagi pale Billnass Billnass. Lakini pia na wewe una comment yako ambayo ulikuwa tamani kumuishi Billnass, unaweza comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Lakini pia bwana, ukiachana hivyo, huu ni ujumbe ambao Nandy amekuja kumwandikia mume wake siku yake ya happy birthday. Lakini pia na wewe ulikuwa na ushauri gani ambapo wewe ungekuwa ni wewe ungemwandikia nini mpenzi wako siku yako ya kuzaliwa? Au wewe ni wale wale ambao siku ya kuzaliwa na post picha tu afu unaweka pale kopa, maisha yanaendelea. Lakini huu ni ujumbe ambao Billnass amekuja kuandika kumuishi mume wake wa ndoa au mzazi mwenzake kwenye peji yake ya Instagram. Ameandika ujumbe mrefu sana, lakini pia naona unaweza kuwa na comment yako, unaweza kushuka hapo chini ili tuweze kwenda sawa.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTV na mimi ni Said Said.